Maji ni wakati mwingine kabisa tunakutana kwenye makala yetu ya vipindi vyetu vya Jarida la Wanawake. Siku hii ya leo tunazungumzia masuala ya wanawake, lakini katika mlengo wa kumjali huyu mwanamke ambayo bado ni kinda, yaani mtoto wa kike. Takuwa na dada Consola ambaye anakuambia ana matumaini mapya kwa watoto wa kike, yani New Hope for Girls. Kwa nini New Hope si yako nayo for Girls na sio Old Hopes? Hapo ulipo usiondoke. Mimi ni Blandina Sembu. Dada Consola atakwambia ni kwa nini mtoto wa kike lazima apewe ulinzi na matunzo kwa taifa bora lenye maendeleo lijayo kwenye jamii yake inayomzunguka. Dada Consola, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Jarida la Wanawake.
Asante sana.
Ya, wewe ni mwanamke na bado sio mwanamke mkubwa, sababu tumezoea kina mama ni kina mama, yani wale wakubwa wana umri umeenda. Ni mwanamke mdogo, lakini una jukumu kubwa sana ambalo liko chini yako unalolea, ambao umeliita New Hopes for Girls, matumaini kwa wasichana. Ile umeongeza jina new, yani new, mapya, matumaini mengine mapya. Kwa nini new? Kwa nini mapya na sio ya zamani? Nini kilitokea pale mpaka ukajiona sasa nikasema lazima tujiite New Hopes for Girls?
Asante sana. Naitwa Consola Elia Wilbert na mimi pia ni mwanzilishi wa hiki kituo cha New Hope for Girls. Na kama ulivyouliza ni kwa nini New Hope for Girls na sio Old Hope for Girls. New Hope for Girls ilikuja kutokana na maisha niliyoyaishi nikiwa binti mdogo zaidi kuliko hivi nilivyo. Na ilikuwa ni changamoto za kimaisha, na mara nyingi ninasema kwamba yamkini Mungu alikuwa ananiandaa ili niweze kuwa na discipline, yani niweze kuheshimu na kufanya hiki kitu kwa moyo. Kwa hiyo nilipita changamoto nyingi za kimaisha, lakini kubwa lilikuwa ni swala zima la shule. Sikupata mapenzi kama watoto wengine ambavyo inatakiwa, yale ambayo kweli mtoto anakaa na baba na mama anafurahia maisha. Lakini pia nilikutana na vipingamizi vingi katika swala zima la shule, na ilifika wakati nikaambiwa kwamba mtoto wa kike kusoma sio swala la msingi sana, hasa akishajua kusoma na kuandika.
Mm,
Kwa hiyo akishajua kusoma na kuandika, jambo ambalo ni la msingi ni yeye kuolewa na kukaa nyumbani na kumpikia mume wake.
mm,
Na hii ilipelekea mpaka hata kufanyiwa vurugu shuleni, na kwa sababu ni jambo ambalo lilishapita na nilishasamehe, mara nyingi napenda kulitoa kama angalizo kwamba nilipata changamoto na kufuatwa shuleni nilipokuwa nasoma, na matokeo yake niliweza kupigwa sana na hata kunisababishia ulemavu ambao haukuweza kuisha katika maisha yangu, kudhurika kichwa sana, nimezurika mgongo, nimekuwa ni mtu ambaye siwezi kufanya vitu vingi kwa ajili tu ya kipigo ambacho niliweza kukipata shule.
mm,
Na hii yote ilikuwa ni kama kunizuia mimi kuendelea mbele kama mtoto wa kike. Na katikati ya hizi changamoto nilifika wakati nikamwambia Mungu, na niliandika kabisa barua nikiwa nimeshafukuzwa kwenye mitihani miwili.
mm,
Nikasema, Mungu ukinisaidia nikaweza kusoma hata nikafika tu kidato cha sita, basi maisha yangu yote nitajitoa kuwahudumia wasichana wanaoishi mazingira magumu kama mimi. Na pamoja na hayo niliendelea kwenye changamoto nyingi. Ilifika wakati hata ada ilikuwa ni tatizo kubwa. Nilifika wakati hata kuomba ada mitaani. Lakini haya yote siku ya mwisho namshukuru Mungu kwamba niliweza kusoma na kufikia wakati nikaanza kuota nikaanza kuishi ndoto yangu ambayo ilikuwa kweli iko ndani ya moyo wangu, na hasa kwa sababu ya mazingira yale niliyoyapata, na nikaona kwamba natamani kuwa mama kwa watoto ambao hawapati upendo, kwamba mimi sikuishi na mama yangu mzazi, wako wasichana wengine hawaishi na mama zao wazazi, na yamkini wanapita zile changamoto nilizozipitia mimi. Kwa hiyo nilitamani kwanza ninapokutana na msichana ambaye anaishi mazingira magumu, kama nina nafasi ya kuwa mama kwake, basi niwe mama kwake na niwe mama mzuri ambaye nitampenda, nitamuonya, lakini katika upendo.
mm,
Hata kama nitamwadhibu, nitamwadhibu katika upendo na sio kumwadhibu kama vile nataka kuyaondoa maisha yake, kama ambavyo ilitokea kwangu, kwa sababu niliadhibiwa kwa namna ambayo ilikuwa ni ya kuondoa maisha yangu, na niliambiwa kabisa niweze kufanya sala yangu ya mwisho wakati nimefungiwa kwenye kile chumba. Kwa hiyo ni haya yote yaliweza kunifikisha wakati Nikaamua kusema kwamba kweli Mungu akinisaidia basi maisha yangu yote nitayatoa kwa ajili ya watoto wa kike.
mm, Maisha yako yote utayatoa kwa ajili ya watoto wa kike. Hapa ulipo umesema umeweza kufika mpaka form 6. Vipi watoto wa kike unaowalea nao watipidi wafike form 6 ama una ndoto za wenyewe kuendelea zaidi?
Form 6 sio mwisho, kwa sababu ingawa mimi ilikuwa ni ndoto yangu, nilikuwa naona form 6 ndio kiwango cha juu sana cha elimu, lakini Mungu alinisaidia na nilipomaliza kidato cha sita nilifaulu, nikapata division 1 na nikaweza kupata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mnamo mwaka 2005. Na ni kwamba kwa sababu nilikuwa tayari na hii ndoto ya kuweza kuwahudumia wasichana, nilitamani kujua ni masomo gani ninaweza nikayasoma ili niweze kuwahudumia hawa wasichana. Kwa hiyo nilitafuta ushauri na baadaye niliambiwa kwamba ninaweza nikasoma sociology au social work. Na kwa sababu kwa Tanzania kipindi hicho tulikuwa hatuna degree ya social work, nilishauriwa niweze kuingia sociology, na nakumbuka hata katika fomu zangu niliweza kujaza sociology kwa zile nafasi zote tatu ili nikipata ile nafasi niweze kuipata. Na kwa hiyo 2005 nilipoweza kujiunga chuo kikuu cha Dar es Salaam, tulikuwa tunapewa hii fedha ambayo tunaiita boom. Na kwa maisha niliyoyaishi ya magumu sana, ile hela ilikuwa ni nyingi. Na ghafla nilipoipokea siku ya kwanza, tulikuwa bado hatujafungua akaunti, niliweza kukumbuka kile nilichomwahidi Mungu. Kwa hiyo 2005 nikiwa Mlimani nilianza kumhudumia msichana wa kwanza, na mpaka namaliza 2008 nilikuwa na wasichana watano na wawili nikiwa nimewaombea kwa kaka yangu. Kwa hiyo jumla nilikuwa na wasichana 7.
Ndoto zikaendelea kuendelea. Turudi kwenye sasa ya matumaini katika watoto wa kike. Na umeshasema ni matumaini mapya. Tuzungumzie watoto wa kike ambao umewahudumia, ulianza na mmoja tangu 2005 mpaka sasa hivi ameshafika wangapi na wanafanya nini?
Nilianza na mmoja ndiye 2005, lakini mpaka kuja kumaliza 2008 nilikuwa na wasichana watano ambao kusema ukweli wengine nilikuwa naishi nao chuoni kinyume na utaratibu, kwa sababu nilikuwa na hili tatizo la mgongo tayari na kichwa. Kwa hiyo nilikuwa nakaa holi la watu ambao wana ulemavu. Kwa hiyo ilifika wakati sasa sina tena sehemu ya kuwaweka, kwa hiyo nikawapeleka kwa kaka yangu wawili, na baadaye mpaka leo nimefikia zaidi ya wasichana 150, na wanachokifanya ninawafikirisha kwamba maisha yana njia nyingi na si lazima kukariri kwamba labda nikivaa uniform na sketi na socks kuelekea shuleni ndo nitafika mwisho wa maisha yangu. Kwa hiyo ninawaonyesha maisha kwa mapana kwamba kila kitu unapokifanya kwa moyo kitakufikisha sehemu nzuri. Kwa hiyo kuna wale ambao kweli tunawapeleka shuleni na ninakuwa ninatoa elimu kwa wananchi na marafiki kwamba kama Mungu amekubariki kidogo msaidie na mwingine. Kwa hiyo kuna ambao wanasoma primary, kuna ambao wako sekondari, lakini kuna ambao wako ufundi VETA, na katika VETA wanajifunza vitu tofauti, kama ni kupamba, kama ni kusuka, kama ni kutengeneza keki, kama ni kujifunza kupika. Kwa hiyo anasema kitu gani anakipenda, na unakuta kwamba kwa kutumia njia hiyo, kusema ukweli, wale ambao kweli wameenda sekondari tunaona matunda mazuri. Wale ambao kweli wamejifunza kupamba, unamuona kwamba atahangaika, atafunga mavitu kama vile unavyoona kule mwisho, atatafuta mavitambaa, utamwona ni kitu anakipenda, hutamsukuma. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo tunaitumia kuhakikisha yule mtoto anaishi kile kitu anachokipenda na sio kukariri labda kwa sababu mimi Consola nilipenda sana shule, mimi nilipenda sana shule, lakini si lazima wote wawe kama Consola. Kila mtu ana kitu ambacho anakipenda kutoka ndani ya moyo wake, na ndio hicho hicho ambacho mimi natumia kuwafanya hawa wasichana wajue wanapenda nini, na kwa njia hiyo kweli wanafanya kile kitu ambacho wanakipenda na wanakifanya kwa moyo.
Da Consola, kazi ni nzuri sana. Umesema watoto 150 ni watoto wengi sana. Unakaa nao wote hapa hapa na kuwahudumia kwa kila kitu, ama unakidhije mahitaji yao, kwa sababu unaona ni wengi na wewe ni mmoja?
Asante. Kweli watoto zaidi ya 150 ni wengi na mahitaji yao ni mengi, lakini ni kwamba niwaweke katika makundi yafuatayo, kwamba kuna watoto ambao wanaishi na walezi na wanaishi na wazazi, kwa sababu New Hope for Girls tunaangalia si lazima mtoto awe yatima, kwa sababu mimi sikuwa yatima, lakini nilikuwa naishi mazingira magumu. Kwa hiyo moja ya kitu sisi tunachokiangalia kuwa mtoto mwingine anaweza kawa na yatima lakini asiishi mazingira magumu.
Kwa hiyo tunaangalia mtoto ambaye ni yatima, sawa, ni mmoja wa watoto wetu, lakini tunaangalia ambaye pia si yatima lakini anaishi maisha duni sana. Tunaangalia ambao wamekuja kufanya kazi hapa mjini wakanyanyasika, wakajikuta wameingia katika vikundi ambavyo ni hatarishi. Tunawaangalia hawa watoto ambao wametelekezwa wakawa ni wazazi katika umri mdogo. Lakini pia nikaingia kusoma shahada yangu ya pili, Masters ya Social Work. Kwa wakati nafanya ile Masters ya Social Work niliweza kufanya utafiti kuangalia wasichana wanakutana na changamoto gani na wako katika mazingira gani. Kwa hiyo nilikuwa ninapita katika nyumba kwa nyumba, na maeneo kama Msimbazi na Vingunguti ni maeneo ambayo yana watoto wengi wa jinsia zote wanaoishi maisha duni sana.
Mm.
Watu kulala chini ni jambo la kawaida. Kwa hiyo unakuta kwa kipindi hicho, kabla ya hii kauli mbiu haijatoka ya Mheshimiwa Rais ya elimu bure, watoto wengi walikuwa wanakaa nyumbani, wanaacha shule. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya ni kwenda katika hizi familia, nikiongea na wazazi na walezi, kuambia kwamba hawa watoto hatutakaa kwenye hizi nafasi milele. Tunaomba hawa watoto warudi shuleni. Lakini unamkuta mzazi ingawa unataka kumsaidia kwa ajili ya ule umaskini, anasema mimi mtoto sitaki arudi shule, na hata akirudi shule usije ukaniambia nitoe 200 au 500, sina. Kwa hiyo unakuwa mpole, unaenda kwa upendo kwa huyu mzazi ili umuokoe huyu mtoto arudi shule. Kwa hiyo ninaongea na walimu kwamba jamani, hawa watoto ni ABCD, mimi naomba niandikishe jina langu. Kwa hiyo ninachokifanya, wale watoto tunapowarudisha shuleni, nina mobilize marafiki, yale mahitaji yao yote tunahakikisha tunawapa. Kwa hiyo wanakuwa wanakaa nyumbani, wanakuja hapa kwa ajili ya zile program za life skills. Na kama wakati mwingine tunakuwa tunawaambia watu mahitaji yetu, tumeletewa vitu, chakula, kwa sababu wengi unakuta wanashinda njaa, wanakula mlo mmoja, labda mzazi mpaka auze makopo apate kilo nzima ndiye apate shilingi 3,000. Kwa hiyo unakuta hamna chakula. Kwa hiyo kama tuna chakula cha kugawa tunagawa, kama hakipo wanakuja hapa wanapika ugali, wanaweza kula ugali na limao na chumvi hata kama hatuna mboga. Kwa hiyo wakati mwingine kwa wiki naweza nikalisha watoto wa nje zaidi ya 90. Lakini wanaoishi hapa ni wale ambao tunawaokoa kutoka mazingira magumu sana. Na unakuta unafika ukishapita katika sehemu zote, wanasema kwa sasa hivi hakuna makazi salama ya hawa watoto. Kwa hiyo ninachokifanya ni kumwomba mume wangu ambaye ni Elia, yule mtoto niliyekuhadisia, naomba nirudi naye nyumbani, nimeshamaliza taratibu zote. Kwa hiyo hapa nyumbani tunaishi nao watoto 32 kama sehemu ya familia yetu, na sisi pia tuna watoto wetu wawili wa kuzaa ambao ni wadogo.
Mm.
Kwa hiyo hayo makundi ndivyo yalivyo, lakini hawa wote walioko nje wako chini ya New Hope, na mahitaji yao yote tunapokuwa tunayapata wanakuja hapa na wanakuja pia kwa ajili ya mafunzo mbalimbali ya kuwatia moyo, na kuna ambao bado wanasubiri, labda unakuta amemaliza la saba hakufaulu, unataka kumtengenezea mazingira asije kaingia katika vishawishi na kupotea au kukimbilia maisha.
Mm. Dakonso unafanya kazi nzuri sana na ni ya wito, ila ninauwiwa kuulizia, sababu kama umesema umeenda kuna mazingira hatarishi na unachukua watoto wa kike. Saa zingine tunakutana mpaka na watoto wa kiume na labda ni dada na kaka wako pamoja. Inakuwaje sasa pale ambapo unamkuta kuna mtoto wa kiume ni mdogo, lakini naye yuko kwenye mazingira hatarishi? Na vile vile pia kwa kuweza kuzungumza, tungejua ni katika umri gani unakutana na hao watoto wako.
Ni kweli katika jamii kuna watoto wa kike na wa kiume, na kwa sababu ilikuwa ni manyanyaso niliyoyapata mimi kama mtoto wa kike, na hasa hii sentensi ya kwamba mtoto wa kike hatakiwi kusoma, yeye akishajua kusoma na kuandika ni kuolewa. Kwa kweli moyo wangu ulikuwa umejaa kumwokoa mtoto wa kike. Ila wakati ninapita katika hizi jamii na familia mbalimbali, ni kweli kabisa kuna watoto wa jinsia nyingine, na unakuta wana umri mkubwa, wengine miaka 7, 8, 9 mpaka 15 hajawahi kwenda shule.
Mm.
Na ni kweli unapoangalia mazingira, huyu mzazi kweli atampeleka huyu mtoto shule kwa sababu ya hali halisi ya maisha yake. Kwa hiyo mwaka juzi niliweza kuja na program nyingine ambayo niliweza kuandika barua serikali ya mitaa na kuambia kwamba katika New Hope for Girls ninaomba kuongeza hii program, ambayo hii program niliita Give Back to the Community. Kwamba Give Back to the Community tuliweza kufanya utafiti mdogo na kuandika majina ya watoto wenye umri mkubwa wa jinsia zote mbili, wa kike na wa kiume, ambao hawajawahi kwenda shule na wana umri mkubwa, ambao kiasi kwamba unaona kwamba hapa singekuja tena kwenda shule. Kwa hiyo baada ya hiyo niliweza kuwachukua hawa wasichana ambao wameshapata msaada katika New Hope for Girls, labda akamaliza form 6, labda akamaliza form 4, wakati anasubiri matokeo, badala ya kukaa tu idle, Nikawafundishwa kurudisha fadhila katika jamii. Si lazima urudishe pesa au kufanya labda kitu sawa sana ninachokifanya. Wanaweza wakatoa muda wenu kuweza kuwafundisha hawa watoto wenzenu ambao wanaishi mazingira magumu pia waweze kusoma na kuandika, alafu tuwaunganishe katika shule hizi zilizoko hapa karibu. Kwa hiyo ni program ambayo nilianza na wasichana wakawa wanawafundisha watoto. Tulianza na watoto 51 wa jinsia zote. Na kwa sababu tukikuta ile familia ina mtoto hata wa miaka 5 na tunaona dalili hata kuja kwenda shule, naye tunamchukua. Kwa hiyo katika hiyo program ina watoto ambao ni wadogo, ambao ni wa miaka 5 na kuendelea, lakini ina watoto wakubwa pia. Na kwa nani ya kwanza ile mwaka juzi tuliweza kumalizana na watoto 21 walioweza kusoma na kuandika, na mratibu kata elimu aliweza kunipa ushirikiano mzuri. Akahakikisha nampelekea yale majina, yeye ndiye aliwagawa wale watoto katika shule zote tatu, na wengine 9 wa kike na wa kiume. Wa kike walikuwa 4 na wavulana 5. Aliweza kuniandikia noti na kunigongea muhuri katika yale majina yao, nikawapeleka MEM kwa Msewe na wakachukuliwa. Na baada ya hapo kwa muda mfupi waliwaingiza darasa la 4. Walipofanya vizuri, walifanya mtihani mwaka jana na karibia wote waliweza kuingia darasa la 5 ambao walikuwa na umri mkubwa. Kwa hiyo programu imeendelea, ipo, na mwaka jana tulikuwa na watoto zaidi ya 20 waliweza kumaliza, wameingia primary pia. Lakini mwaka huu pia tunao. Nilikuwa nataka kuiacha mwaka huu baada ya kauli mbiu ya elimu bure, kwa sababu wale watoto wanakuja pale wanafundishwa bure, na tuna mwalimu mmoja ambaye ni professional, ambaye ninawaambia watu tunajidunduliza, tunamlipa 150,000 kwa mwezi. Lakini wale wazazi pia tunawafikirisha kwamba mtoto anatakiwa kusoma, hata kama unauza machupa, ukipata 1,000 leta. Kwa hiyo wakati mwingine kupitia wazazi na walezi tunaweza kwa mwezi tukakusanya labda shilingi 30,000. Kwa hiyo tunahakikisha tunaitop up, tunamlipa yule mwalimu, lakini yule mwalimu professional anakuwa na wasichana ambao ni wa New Hope, wao wakiwa wanarudisha fadhila katika jamii. Na wale watoto wengi wakija wanakuwa wengine hawajala kitu. Kwa hiyo kama tuna unga, wasichana wanajitoa hapa, wengine wanapika uji, tunawapelekea ule uji wanakunywa. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo nimeweza kumuingiza mtoto wa kiume katika hii program. Ni moja ya kukua na baada ya serikali ya mitaa kukubali ombi langu. Lakini umri wa wasichana ambao tunawahudumia kama New Hope ni miaka 8 mpaka 25. Na kwa nyakati nyingine zaidi ya 25 inapotokea, lakini wengi wako kundi hili la miaka 8 mpaka 25, ambayo tuna maana tunasema kwamba ni vulnerable girls and marginalized young women, kwamba hawa 25 10 na ngapi tuna group kama ni young women ambao bado hajawa mama mtu mzima, au unakuta mwingine ni mdogo amepata ujauzito na ana mtoto lakini ana miaka 13, huyo anakuwa ni mama lakini ni mama ambaye ni mdogo.
Dada Kosi, unajua watu wengi wanasikia watoto wa kike walindwe, wapewe ulinzi, watunzwe, wafanywe nini, lakini nadhani wanasikia tu kusema, wengine hawajui. Tupeleke tuweze kusikia na kuguswa matatizo hasa yanayowakumba watoto wa kike.
Ni kweli mtoto wa kike anahitaji matunzo ya hali ya juu sana. Matatizo ni mengi, changamoto zao ni nyingi na siwezi kuzisema zote, lakini mtoto wa kike kusema ukweli ana mahitaji mengi. Kwa sababu kwa mfano unakuta kutokana na mahitaji yao na wanatoka mazingira magumu, unakuta pia wana ile hali ya kutumia vitu ambavyo sio salama wakati mwingine kwa afya zao. Lakini pia si hawa tu, kuna hao wanaoishi nje, wanahitaji kuvaa, wanahitaji, mahitaji yao ni mengi, shule, wanahitaji nauli. Kwa hiyo unakuta kwamba mahitaji yao ni mengi, changamoto ni nyingi, lakini pia mpaka wanafika hapo wanapitia vitu gani? Wengine unakuta katika familia kabisa husika, wako wanaishi watu 7 katika chumba kimoja, jinsia tofauti, baba mdogo, mjomba, sijui nani. Mama anaamka asubuhi, anaenda kutafuta labda bidhaa, miogo au nini za kuuza. Huku nyuma mtoto ameachwa, mjomba, baba mdogo anamtaka. Lakini unakuta kwamba wengine wamekuwa wakiishi hayo maisha wakifanyishwa na wazazi kwa sababu ya uchumi kuwa tete. Kwa hiyo unakuta pia ni hatari. Lakini wengine unakuta ni huyu mama alizaa na mume wa mtu, mama amefariki, wale watoto sio wa kwenye ndoa, familia inawatelekeza na hakuna anayejitokeza kuchukua. Unakuta katika umri mdogo, mtoto wa miaka 15 ana mdogo wake, anamlea. Anamleaje? Anaamua njia rahisi, mdogo analia, anataka huduma, mkubwa anaona nitamsaidiaje, na yeye anatafuta mwanamme ambaye huyo atakubali yeye kuwa sehemu Kama mke, lakini kile anachokipata anamlisha mdogo wake.
Hapo hapo dada Konso, sababu hao wasichana ulionao ni 150 na wasichana wadogo kuanzia miaka 8 mpaka miaka 25 ni wazuri, ni warembo, si unajua ndio wanaitwa chicken spring, na kina baba pale ndio wamewatumbulia macho hivi. Wewe hilo unafanya vipi kuweza kuokoa hiki kizazi na waishi kwenye mikono salama?
Asante. Ninachokifanya kikubwa ni kutoa elimu. Na natoa elimu kwa sababu sasa hivi ulimwengu umeharibika, ulimwengu hauna siri. Na ukifikiri wewe kama mzazi au mlezi hutaki kusema, atasikia kwingine na atasikia kwa njia ambayo si salama. Kwa hiyo kupitia mafunzo yetu ya life skills, tunawafundisha vitu vingi. Na wakati mwingine sio mimi tu, ninapokuwa na marafiki ambao wako tayari kuja kuongea nao vitu mbalimbali, wanafika na kuambia. Na wanaposikia kutoka sehemu mbalimbali inawajenga. Lakini pia tunawaambia kwamba mlinzi wa maisha ya mtu ni mtu binafsi. Kwa hiyo tunawaambia katika umri wako hiki hapana. Wanaume hawaishi, ndoa haziishi, tendo la ndoa haliishi. Kwa hiyo unawaambia kwamba unapofanya hiki kwa wakati huu kina madhara haya, na wakati mwingine mifano iliyoko katikati yao, wanamuona mwenzao katika umri mdogo, tumemuokoa ni mjamzito, na wanaona jinsi ambavyo inakuwa ni kazi, kwamba kila jambo linapofanywa kabla ya wakati sahihi lina madhara. Kwa hiyo unapomfundisha na hauchoki kusema, unasema na kusema na kusema na kusema mpaka inafika wakati unakuta kwa hawa tunaoishi nao.
Mpaka
Kwa mfano kuna wengine ambao tumeishi nao ni miaka 8 sasa kuanzia nimeolewa, kwamba anafika wakati una uhuru hata wa kumwachia, kwa sababu unamwambia wewe ukipata mimba umetaka, lakini ni kwa sababu unakuwa una ujasiri, kwa sababu umeongea naye vya kutosha. Na hii si kwa ajili ya watoto tu wanaoishi katika mazingira magumu, ni wito kwa wazazi wote, walezi wote, wanatakiwa kuongea na hawa watoto na kuwaonyesha kipi si sahihi, na si kwa mara moja kwamba alimwambia jana basi kesho asimwambie. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa wazazi wote kuhakikisha tunatoa elimu sahihi kwa hawa watoto wetu, ili hata siku moja anapoingia katika janga kama hili usije ukasikia kuumia au ukasikia kuhukumiwa kwamba wewe hukusimama katika nafasi yako, ila iwe ni yeye mwenyewe kwamba uliambiwa na kuambiwa na kuambiwa.
Dada Konso, hii kazi ni ngumu sana na changamoto ni nyingi mno, lakini wewe hapo ulipo una ujasiri, full ma confidence yaweza kuweza kuendelea. Lazima una driving force, kuna kitu kinachokusukuma kinachokufanya wewe uweze kuendelea, msukumo wako, nguvu zako.
Asante. Kweli ni jukumu kubwa na zito. Kweli naamini hawa watoto sio wangu kama mimi, ila ni watoto wa Mungu na anawaona na wanatakiwa wapate maisha bora kama watoto wengine. Lakini sehemu nyingine ninayopata nguvu sana ni kwa kupitia mume wangu Elia. Elia kuanzia tumeanza mahusiano, nilimwambia mimi hata ningesoma kiasi gani, maisha yangu yote nitahudumia wasichana. Hakuwahi kunivunja moyo, lakini isitoshe amekubali kuwa baba full time kwa wasichana 32 tunaoishi nao na watoto wawili tuliowazaa, na hakuna wakati amenivunja moyo kunifanya nione kwamba sitaki kufanya hiki kitu tena. Na ukiacha kwamba bado tunategemea watu wa kawaida kutusaidia, wakati yeye ndiye anakuwa victim wa kwanza tunapokuwa tuna mahitaji kwa kile kidogo anachokipata, kwa sababu mimi kutokana na afya siruhusiwi kupata kuajiriwa popote, lakini namshukuru Mungu kwamba ni tayari nilikuwa nina wazo la kufanya hiki ninachokifanya. Lakini jambo jingine ni kwa wasichana wenyewe, kwamba unajua unapomwokoa msichana alafu ukataka kuona, kwa sababu sisi nasemaga kwamba end product ya New Hope ni kumwona msichana yuko sustainable, kwamba ninapoona kuna baadhi ya wasichana ambao tulianza nao wamesoma, wamemaliza, wameajiriwa, wanaishi maisha salama, wanajitegemea, ni kitu ambacho kinanipa nguvu ya kuona kwamba pamoja katika changamoto hizi zote bado nina sababu ya kufanya, kwa sababu tuna watoto ambao yuko mmoja yuko chuo kikuu, yuko aliyeajiriwa Mwanza ni mwalimu amemaliza diploma, yuko aliyeajiriwa na serikali hivi juzi juzi, yuko Moshi, wako ambao waliopitia ujasiriamali wameolewa na wanafanya vitu vyao, na unaona anakupigia simu wakati mwingine anatuma 10,000 kuwasaidia wenzake. Hiyo yote inakupa kwamba hiki ninachokifanya kitazaa matunda, kwa sababu ninachoamini sitakuwa mama kwa hawa watoto milele, lakini siku moja hata kama sipo, hata nikifa, New Hope itaishi, kwa sababu wao tayari nitakuwa nimewapandia mbegu ya kuweza kuwasaidia wenzao. Kwa hiyo vitu hivyo vinanipa nguvu sana ya kuendelea. Lakini mwisho wa Tanzania, naweza nikasema kwamba Watanzania kwa miaka 10 ya kuhudumia hawa wasichana wamekuwa wadau wakubwa. Ninawaambia watu wa kawaida sana, Ninamwambia mtu kwamba si lazima fedha, leta chakula, leta mavazi, leta madaftari. Kwa hiyo siku hadi siku Watanzania wanaposikia wamefika, wameona watoto na watu wamefanya kwa sehemu yao, na wengine wamewalipia watoto. Kwa mfano huyu aliyefaulu mwaka juzi anaingia form 6 yuko Weruweru. Ni Mtanzania aliweza kujitolea. Nilipopeleka ripoti yake, matokeo yake, aliweza kumlipia shuleni na akaninunulia vifaa vya mtoto yule kwenda shule. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kusema ukweli, vinanipa moyo kwamba hii kazi ni nzuri na Watanzania wanaipenda.
Dada, kwanza mimi nikushukuru sana na Mungu akupe nguvu uweze kuendelea kufanya hii kazi. Ni kazi ya wito kwa kweli. Mpenzi mtazamaji, hapo ulipo, mimi ni matumaini yangu umeguswa, na najua kuna wengine watakuwa wanajisikia vibaya sana mpaka machozi yanaweza kuwatoka. Huyu ni mwanamke na ni mwanamke wa shoka, ni mwanamke amepewa kipaji na Mungu. Anakuambia kila wakati, wanakuambia tengeneza changamoto ulioipata uigeuze iwe fursa. Ni changamoto alipata, mateso makubwa, ukatili. Sio kupenda kwake kukalia kiti alichokikalia, hicho kiti chake ni dawa na mkanda wake ni dawa. Ana ulemavu wake, yeye anaujua, lakini ukimuona huwezi ukauona. Lakini kazi anayoifanya ni kubwa sana kuliko watu wengine ambao hata hawana ulemavu. Anakuita, ungana naye tuweze kukomboa jamii, kusaidia jamii, inaweza kumkomboa mtoto wa kike. Nikushukuru sana wewe kuwa nami kwenye kipindi chetu cha Jarida la Wanawake. Ni matumaini yangu umeweza kuelimika na kuguswa. Mimi ninaitwa Blandina Sembu, pamoja na wenzangu tulioandaa kipindi hiki, ni kuage kwa herini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.